Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Ngong Hills na Kilimambogo, na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
President William Ruto alipochaguliwa ama alipokuwa anatafuta running mate, then shabaha yake aliweza kuelekeza sana pale Mount Kenya, then akapata Rigathi Gachagua. After hapo wakakuja wakapitana na Rigathi Gachagua, Rais William Ruto akaweza kuanzisha mbinu ya kuweza kumuimpeach, akatumia wabunge na maseneta wakaweza kumuimpeach Rigathi Gachagua. Then after hapo William Ruto vile alitegemea bado yeye ndiye atakuwa kigogo pale Mount Kenya, ilibainika sio hivyo. Baada ya kuchagua Kithure Kindiki, Kithure Kindiki akaweza performance yake haijakuwa vizuri sana pale Mount Kenya. Alifikiri atarudisha nyoyo za watu wa Mount Kenya, lakini hiyo imeshindikana. So William Ruto alianza strategy ya kuweza kudivide Mount Kenya West na Mount Kenya East. So ikawa obvious Rigathi Gachagua anatokea Mount Kenya West na ameweza kupitana na Rigathi Gachagua. Then akaona ni vizuri sasa wakati umegawanya hivyo, then nitoe mgombea ama nitoe deputy president kule Mount Kenya East, ndiposa mtu kama Kithure Kindiki aliweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kuchaguliwa akawa deputy president of Republic of Kenya. So after hapo bado mambo Rais William Ruto hakuweza kuperform very well pale Mount Kenya, bado mambo ilimtelezea kule. Baada ya kuleta Kithure Kindiki akagawanya Mount Kenya ikakuwa West na East, bado hayo yote aliweza kutumbukia mahali pabaya, kwa sababu Rigathi Gachagua hakuweza kumruhusu Rais William Ruto aweze kugawanya Mount Kenya kwa vipande viwili. Bado Rigathi Gachagua alionekana kukutanisha, na Rigathi Gachagua amekuwa kipendo hata Mount Kenya East kule, amekuwa kipendo kuliko hata huyo Kithure Kindiki. So baada hapo hiyo strategy kufail, Rais William Ruto aliona ni vizuri pia bado akuja agawanye. Baada ya hiyo strategy kufail, amekuja sasa na mbinu nyingine mpya ya kuweza kugawanya Mount Kenya kutokana kwa Mount Kenya East na West kufail. Sasa saizi amekuja na mbinu ya kugawanya Kiambu, kutaka kutoa Kiambu itoke kwa Mount Kenya iwe region yenye itakuwa ya kujitegemea, itoke kwa Mount Kenya ikuwe region ya kujitegemea. Na hizo mbinu Rais William Ruto amekuwa akizipush kupitia kwa wandani wake, ikiwemo Kimani Ichung'wah na wale viongozi kutoka Kiambu, wakina Kabogo, wakina nani, wamekuwa wakipush sana Kiambu iweze kuondolewa pale Mount Kenya, iwe region ya kipekee ya kuweza kujitegemea.
Your Excellency, vile wabunge ambao unafanya kazi na wao walikuambia juzi, we have been christened the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Ngong Hills na Kilimambogo, na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake.
Kiambu County tuko na kura nyingi sana, tuko na 1.4 million votes. Hiyo ni kama kushikanisha Nyeri County, Murang'a County, Kirinyaga County na Laikipia County zote pamoja. Na hatutaki serikali ikiongozwa na rais wetu William Ruto akuwe akisema akienda Mount Kenya ameenda Kiambu. Kiambu County tumesimama kama region, tunataka maendeleo yetu, mipangilio yetu, maminista wetu, ma PS wetu, pesa yetu, lakini siwekwe pamoja na pesa ya huku kwingine. Wao wapewe pesa yao, kwa sababu sisi uongozi wetu haupitangi mto wa Chania.
Imekuwa cosmopolitan, imekuwa kama Nairobi na imekuwa na watu wengi wanakuja kukaa hapa na wengine wanakuja kununua. Ukiangalia mahali kama Ruiru tuna wodi 8, hizo ni kaunti 5 za mahali kwingine. Hata Kiambu yenyewe ni kama kaunti, Kiambu ikiwa yote mzima ni kama kaunti zingine karibu 6. Hata kura zetu hakuna kaunti ingine after Nairobi iko na kura kama zile ziko Kiambu. Kwa hivyo serikali inapopewa kura na watu wa Kiambu inafaa pia kuangalia na jicho lingine.
Na baada ya hapo viongozi wameweza kujitokeza na kuweza kupinga hayo, na pia vile vile kando na hiyo strategy ya pili, ya tatu obvious ni ile kuna diaspora, wapigaji kura wa Mount Kenya wenye wako diaspora, ikiwemo Nakuru na maeneo mengine Eldoret, Mombasa. So ukijaribu kuangalia hiyo Strategy ndio strategy ya hivi punde ya Rais William Ruto ameweza kuapply, na wacha tuone kama itaweza kutimia. So kwa hii video tunataka tuweze kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na hayo, na itaweza kuwa ni mara ya kwanza kutazama video hii channel, labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike hii video. Asante sana kwa hiyo like. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, kuna Moses Kuria ameweza kutweet matamshi mengine hivi majuzi kwa Twitter account yake, na hiyo matamshi ni waziwazi inamlenga Rais William Ruto, ni waziwazi hiyo matamshi inamlenga Kimani Ichung'wah na wale wengine wote wenye wako wanaanzisha hizi mbinu za kugawanya ama kuondoa Kiambu County kutoka kwa pale Mount Kenya iwe region kivyake. So tunataka tuweze kuangalia hiyo tweet ya Moses Kuria. Kumbuka Moses Kuria alikuwa waziri, akaweza kufutwa kazi, akaweza kuletwa kwa economic advisor wa Rais William Ruto. Baada ya hapo Moses Kuria aliweza ku resign na kuweza ku pursue kwa mambo yake ya kibinafsi. So kutokana na hiyo, Moses Kuria amekuwa akitamka matamshi mengine yenye ni ishara tosha kuwa hapa mbele huenda huyu Moses Kuria akaweza kuungana na Rigathi Gachagua na wakaweza kufanya kazi na Rigathi Gachagua, the way Moses Kuria amekuwa akiongea kwa mikutano za hadhara, tweets zake, zile post zake. Ukijaribu tu kumwangalia ni kiongozi mwenye hivi karibuni atakuwa akifanya kazi na Rigathi Gachagua. So hivi majuzi Moses Kuria aliweza kuposti kwa Twitter account yake akaweza kusema, during Jomo Kenyatta rule, Kiambu suffer the ignominy of a cabal infamous referred to as Kiambu Mafia. Now there is a new Kiambu Mafia in diapers lensed with pupu, which is claiming that Kiambu will not be in Mount Kenya region. So ukijaribu kuangalia hapa Moses Kuria anasema kuna now there is a new Kiambu Mafia in diapers lensed with pupu, which claiming that Kiambu will not be in Mount Kenya region. So ukijaribu kuangalia hapa hawa new mafia wenye Moses Kuria anajaribu kusema hapa ni watu kama Kithure Kindiki, ni watu kama huyu Kimani Ichung'wah, kwa sababu Kimani Ichung'wah anatokea Kiambu County. So ukijaribu kuangalia hao ndio the new mafia wenye Moses Kuria anajaribu kurefer hapa, ambapo wanasema ni watu wa diaper hivyo hivyo na mambo mengine hapo. So hawa ndio wenye Moses Kuria anajaribu kusema hapa. Let me state categorically that Kiambu will always be part of Mount Kenya. So anajaribu kuambia hawa watu wenye wanapush kuwa Mount Kenya, Kiambu County iwe Kiambu iwe county ama iwe region ya kujitegemea, kwa sababu huko kuna takriban zaidi ya kura milioni 2 pale Kiambu peke yake, na ni county moja hivi. So anajaribu kuambia kuwa hakuna vile Kiambu County itaweza kutengwa na Mount Kenya, hiyo haitawezekana, itazidi kusalia kuwa county ndani ya Mount Kenya, and not in isolated Mount Kenya, but and not an isolated Mount Kenya, but one that will be a proud part and parcel of our wonderful nation Kenya. So anasema Mount Kenya, Kiambu County haitajaribu kutengwa na Mount Kenya ama kutengwa kutokana kutengwa, but itazidi kusalia kuwa kwa Mount Kenya. And for avoidance of doubt that Mount Kenya will pit all their 6 million votes in one basket in 2027. So ile mbinu na strategy yenye Rais William Ruto alikuwa anajaribu kugawanya Mount Kenya East na West, then haikuwork. Amekuja saizi na strategy ya pili kuweza kuondoa Kiambu County kwa Mount Kenya iwe region ya kujitegemea, ndio labda waweze kufanikisha zile mbinu zao za 2027. Then Moses Kuria anawahakikishia kuwa hiyo haitawezekana. Zile kura zitakusanywa zaidi ya milioni 6 ya Mount Kenya, milioni 2 ikiwa ndani ya Kiambu County, then zote hizo kura zitaweza kukusanywa na kuwekwa kwa basket moja, na watakuwa wakipigia mtu mmoja kura 2027. Though hajasema ni nani hizo kura zitaweza kuelekezwa kwake, but yeye anasema vizuri kabisa hiyo kura zitaenda kwa kapu moja, watapigia mtu mmoja but hajaweza kusema ni nani huyo. But ni ishara tosha kuwa haitakuwa Rais William Ruto ambaye atakuwa akipokea hizo kura za milioni 6. They will do so unconditionally without demanding to be given the presidency, the running mate, nor prime cabinet secretary. So ni kama anajaribu kusema hizo kura watapigia huyo mtu 2027 wenye hajaweza kutaja, but itakuwa tu ni kwa hiari, hakutakuwa na masharti yoyote ya kutaka kuwa president, ya kutaka kuwa president or kukuwa running mate ama kukuwa prime cabinet secretary. No, itakuwa ni mazungumzo yenye hakutakuwa na conversation ama vikwazo vyovyote. It is now clear some of those positions have the same value as a recycled toilet papers. So ni ishara tosha kuwa hizo position zote zimekuwa zikipewanwa, imekuwa tu ni ku recycle viongozi. Unapata tu Kabogo ndio ni ule mwenye alikuwa sijui kwa serikali ya gani, ndio bado ako kwa hii, ndio hivyo hivyo tu. Wakina Lee Kinyanjui ni wale tu magavana wamekuwa kwa ile serikali, bado tu wako kwa hii serikali na bado watakuwa kwa ile serikali ingine. So imeonekana waziwazi hakuna mabadiliko mpya kwa hizi nafasi hata wakipewa viongozi. Unapata hata mtu kama Rigathi Gachagua akipewa prime cabinet 2027, the same alikuwa deputy president 2022, 2024 or 2023. So the same same wana recycle tu hao viongozi. So ni better tu wao wachukue tu kura zao waweke mahali pamoja, but sio kusema tunawapatia hii ndio nyinyi tunawapatia kura ndio nyinyi mtupe position, no. Alafu Moses Kuria ameweza kuongea jambo la muhimu sana hapa. So let's relax and chew popcorns for another 92 weeks. Hapa ni jambo la muhimu sana Moses Kuria anajaribu kuongea hapa, kuwa ni dhahiri shahiri kuwa Rais William Ruto amebakisha tu 92 weeks aweze kufanya nini? Kuondoka mamlakani. Anajaribu kukumbusha Rais William Ruto 92 weeks ndio zimebaki yeye kukaa kwa ofisi. Kama ni huyo Moses Kuria, kama ni huyo Kimani Ichung'wah amebakisha tu 92 weeks. Na wale wengine wenye wanajaribu kudivide Mount Kenya, Kiambu itoke kwa Mount Kenya, then wamebakisha tu miezi mawiki chache sana waweze kuonyeshwa mlango. So ni vizuri waweze kufanya vitu yenye ni mzuri, kwa sababu Rais William Ruto na wandani wake wa broad based government wanasema kuwa Rigathi Gachagua ni mkabila, ana divide wananchi na kadhalika. Wanam accuse kwa haya madai na haya mambo, but the same time Rais William Ruto akienda kuketi pale State House, then ana craft zile strategies za kuweza kudivide Mount Kenya ili tu aweze kujihakikishia ako na support kwa kona fulani, amejiwekea kura kona fulani. Hiyo ndio mbinu amekuwa akifanya pale State House. So unaona kama hiyo kugawanya Mount Kenya East West, saizi ndio amekuja anataka kuondoa Kiambu County iwe region ya kujitegemea itoke kwa Mount Kenya. Hiyo yote ni nini? Yet huku hivi akikuja kuhubiri kwa National TV anakuja anasema wale wengine wanajaribu kugawanya Wakenya, sisi huku tunaweka Wakenya pamoja, tunaleta Wakenya pamoja, wale wengine waki divide Wakenya. Yet akienda kukaa peke yake, angalia mbinu zenye anaweka. Saizi sasa kugawanya hiyo Mount, kutoa Kiambu iende kwa kaunti zingine, itoke Kiambu itoke kwa Mount Kenya ikuwe region ya kujitegemea. Hiyo si kugawanya Mount Kenya. So unapata hivi hao viongozi ni viongozi wa kujitakia tu makuu, but hawana roho na moyo wa kujenga na kulinda katiba ya Kenya. Hapana, wao ni bora anything tu yenye ita favor njia yao ndio ni hivyo, but kujali tu Mkenya na mwananchi wa kawaida hawana hiyo roho kabisa. Ndiposa Moses Kuria anasema hapa watakuwa hii ndio tatizo ya kurecycle hawa viongozi. So ni better tu Wakenya wakusanye kura yao wapige mahali pamoja, but sio wenye kutegemea wata return itakuwa ni hii, kwa sababu returns itakuwa ya kudisappoint Mkenya wa kawaida. Tumeona hata haya manifesto nini na zile maajenda zenye walisema watafanya hakuna. Bora hao ni kujitafutia makuu. Ndiposa unaona sasa saizi Rais William Ruto na Raila Odinga wakikuambia mambo ya ati wanaleta Wakenya pamoja, then hiyo Ni ndoto ya mchana, hawana hiyo moyo kabisa, kwa sababu strategy ya Rais William Ruto na Raila Odinga ni divide and rule. Rais William Ruto amejua Mount Kenya ikikuwa moja, kura zao hizo 6 million ziweke kwa one basket, then possibility ya Rais William Ruto kurudi kwa uongozi 2027 itakuwa ni vigumu na wale vibaraka wake. Ndiposa sasa wako wana divide. Ndiposa hata 2027 tutakapofika utapata Rigathi Gachagua yuko kwa ballot, utapata labda hata Peter Munya atakuwa kwa ballot. Watasimamisha tu viongozi wengi kule Mount Kenya. Hiyo yote ni kudivide kura ya Mount Kenya, na si tu Mount Kenya peke yake. Pia Western up utapata wataleta viongozi wengine wasimame urais, then wagawanye hizo kura. Ndiposa tutakapofika kura kuhesabiwa zimegawanywa, Rais William Ruto amepita katikati. Na hizo mbinu ndio analeta tena kwa opposition. Opposition watagawanyika hivyo hivyo hivyo, na wasipokuwa makini na wakuwe kitu kimoja, wasikubali kugawanywa, then wakigawanyika, Rais William Ruto pia bado atapita katikati. So Rais William Ruto ana hiari ya kufanya kazi, but hari yake ni ku make sure amerudi kwa kiti 2027. Hapo ndio roho yake itapoa na kutulia, but for now atafanya kazi yote. Sijui unaweza sema nini kama uko na maoni tofauti ama unakubaliana na haya maoni, then tupatane pale kwa comment section, itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.